Ni matangazo ya moja kwa moja tukiwa katika maeneo mbalimbali hapa Dar es Salaam. Hapa nipo katika ofisi za Uchumi Supermarket hapa Dar es Salaam, ofisi kuu kabisa hii ambayo hutoa huduma za supermarket, na tumefika hapa majira ya mchana tukakuta kidogo kuna hali ya sintofahamu, hasa wale ambao walikuwa wafanyakazi wa Uchumi Supermarket, ambapo hii leo wamefika hapa wakidai kile ambacho wanadai ni mishahara yao ambayo ni ya muda mrefu hawajapewa malipo yao toka Uchumi Supermarket tangaze kufunga rasmi biashara zake hapa Dar es Salaam. Na tumefika hapa, jengo kuu lile limeona limefungwa, ni gate kuu lile, lakini wafanyakazi wako maeneo haya wamezunguka wakitaka kujua kile ambacho pengine madai yao ambayo wanadai watayapata lini. Lakini kumbuka kwamba ilifungwa rasmi tarehe 14 mwezi wa 10 mwaka 2015, lakini toka hapo viongozi wa Uchumi Supermarket wamekuwa hawaonekani. Kwa hivyo wamekuwa na shauku kutaka kujua ni lini watapata stahiki zao. Hawa ni baadhi ya wafanyakazi ambao wako hapa wakitaka kujua au wakitaka kupaza sauti zao kuangalia pengine lini ambapo maafisa wa Uchumi Supermarket wataenda kuwapatia stahiki zao. Tutazungumza na baadhi ya wafanyakazi hawa waliokuwa wa Uchumi Supermarket. Kumbuka kwa Tanzania nzima ilikuwa na ofisi takribani sita, Dar es Salaam zikiwa ofisi tano, lakini pia nyingine ikiwa kule Moshi, ambazo nazo pia tunaambiwa kwamba zimekwisha kufungwa na baki makufuli kama ambavyo unatazama pale kwenye jengo kuu hili ambalo ni ofisi kuu kwa hapa Dar es Salaam. Na baadhi ya watu hapo tutazungumza nao kuweza kusikiliza pengine wameathirika kwa kiasi gani na mgomo huu au kufunga kwa ofisi hizi za Uchumi Supermarket. Jina lako nani?
Mohamed Juma Kassan.
Pengine mmeathirika kiasi gani mpaka sasa?
Yaani mpaka sasa hivi tumesika kiasi kubwa sana. Yaani kisaikolojia washatuua kabisa yani mpaka sasa. Kwa sababu hata kazi yenyewe hatuelewi kazi iko vipi na tutafungua lini, wametukimbia. Huu mwezi wa pili hatujapata mshahara. Na bado tunadai stahiki zetu nyingi, unaona? Yaani naona serikali ikaiangalia majukumu, mambo ya makampuni, mambo ya mikataba, eh? Yaani hii mikataba yao inakuwa ni feki. Hapo unapotuona yani watu wanakwenda likizo, hawapewi kabisa yani mambo ya likizo. Pesa zao za likizo hawapewi. Unaona, hii ni kitu kinatukera sana. Yaani tunashukuru sana huyu bwana rais alivyoingia madarakani, bwana Magufuli, atusaidie hichi kitu yani. Mpaka usahau sisi tunaumia, usahau tuna hasira kubwa sana. Yani tuna hasira lakini tunamwachia Mungu tu. Unaona?
Maafisa wanasemaje pengine?
Maafisa mpaka sasa hivi tunaona nao, ila isipokuwa baadhi ya waandishi, baadhi ya watu wanaosimamia haki za wafanyakazi, makampuni ya wafanyakazi ya Twiko. Yaani hawana tuchoweza kipya sisi yani. Naona kama pana figisu figisu zinapita chini kwa chini hatuzijui. Maki sisi tukienda tunaambiwa bwana kesho njooni, njooni hivi mara haki zenu mwezi mkapata, wala sijui mishahara hamwezi kupata mishahara ya miezi 12 au miezi mitatu. Mnapata mshahara mwezi mmoja tu. Sasa wapi mimi sijawahi kuona katika sheria kitu kama hiko. Toka nimeanza kazi, mimi sijaanza kazi leo, toka 95 mimi nafanya kazi, nazijua na haki zetu nyingi tunadhulumiwa, sio sisi tu. Mpaka baadhi ya makampuni wengine wanadhulumiwa haki zao. Kama hivi mtu anapewa labda mshahara mmoja ambaye nyumbani moja kwa moja, haki zake hakuna. Mikataba haieleweki. Tunaomba Bwana Magufuli atuangalie wa Tanzania. Tunaumia.
Ni sakata hili lililokuwa wafanyakazi wa Uchumi Supermarket. Pia naye moja ya watu ambao wanaathirika vilivyo na swala hili la wafanyakazi waliokuwa wa Uchumi Supermarket. Jina lako nani?
Naitwa Samson.
Pengine hii hali ikoje hapa?
Ya hali kwa kweli imekuwa ni ngumu sana, maana hata ule ushirikiano kutoka kwa watu wa serikalini inakuwa ni ngumu sana kupata, maana inaonekana kama wamebezi sana upande wao. Kwa hiyo sisi hata tukitaka kuwakamata pale tunapohitaji kuwakamata wale watu, maafisa polisi, ma OCD ndo wanakuja kututoa hapa. Wao wanakuja kuwasaidia wale waondoke, sisi hapa. Huku tukienda wizarani au kwa wanasheria wanatuambia hao watu watakiwa mwakamate, na ukizingatia hao wanasheria wenyewe ndo waliwasimamia hapa siku ya tarehe 14 siku ya tarehe 14 ambayo walikuwa tuliandishana mikataba tukasema kwamba tutaendelea na kufanya shughuli kama kawaida, lakini wametoweka. Na wanasheria wanasema tungewakamata huku wao ndo walitoa go ahead kwamba sisi tutasimama baada yao. Unaona?
Kwa hivyo kwa muda wote mmekuwa mpo mmekaa tu.
Kwa muda wote yani mimi nashangaa hata ile kauli mbiu ya hapa kazi tu, unaona sasa sisi tunaenda against. Tunakuwa sasa hii hapa kazi tu inakuwaje? Tunakosa sasa haki zetu hapa kazi, huko wengine tunaachishwa kazi, inakuwa ni vigumu sana kuendelea.
Sawa sawa. Takribani wafanyakazi 200 hivi walikuwa wakifanya kazi katika ofisi za Uchumi Supermarket katika eneo hili la Dar es Salaam. Pia nao baadhi ya wakina mama hapo pia ambao nao pia wameathirika vilivyo. Jina lako nani?
Mimi naitwa Neema Delton.
Pengine hali ikoje hapo Uchumi?
Hali kwa kweli ni mbaya. Mimi ni mmoja wa stafu kutoka Moshi. Yaani tumefanya kupewa mchango angalau tuje Tujue nini kinachoendelea huku Dar es Salaam, kwa sababu kwa upande wa Moshi hamna taarifa yoyote ile ambayo tunaopewa si wafanyakazi wa Moshi. Kwa kweli yani tumekaa tumetelekezwa. Sio siri, watu wa Moshi tumetelekezwa na hali kule ni ngumu. Ni ngumu sana kukaa mkoani bila kufanya kazi. Kwa kweli ni ngumu, tunaomba yani serikali tusaidie kwa jambo hili.
Pengine nini waliwaambia wamefunga ofisi au waliwaambia nini kabla hamjakaa dilema namna hii?
Yani kwa upande wa Moshi simu tu ilipigwa kwamba msifungue ofisi mpaka mtakapoambiwa. Yani jambo lingine lolote lile hatuna taarifa nalo kwa upande wa Moshi. Maana ukipiga yani pamoja na meneja wetu yani kumuuliza, kumdadisi nini kinachoendelea, lakini meneja wetu kwa upande wa Moshi anatupiga chenga. Kwa hiyo hapati taarifa kamili kutoka huku makao makuu. Kwa hiyo hatuna lolote tunalojua kwa upande wa Moshi.
Kwa ufike Dar, hali ikoje sasa kimaisha?
Hali ni mbaya kwa sababu mimi nina familia, watu wengi tuna familia, tuna watoto wanasoma, unadaiwa kodi, kuna maji nini, unaelekea wapi? Afu kauli mbiu unasema hapa kazi tu. Hiyo kazi tunaifanyaje? Hatuwezi. Yaani inatuuma sana.
Pengine kama viongozi wa serikali wanakuangalia sasa hivi wanakutazama kupitia ITV lakini pia kupitia Radio 1, unawaambia nini sasa?
Yaani sisi tunasisitiza, tunaomba watusaidie kwa sababu wawekezaji kutoka nje kwa kweli yani wanatukwamisha. Wanatukwamisha sana. Tunaomba yani waangalie wawekezaji kutoka nje na sisi tupate kipaumbele angalau maisha yetu ya ubora kuliko wanavyowakaribisha wao wananeemeka, sisi tunakuwa hali zetu zinakuwa za hali ya chini.
Sawa sawa. Ni moja ya wafanyakazi waliokuwa Uchumi Supermarket akitokea kule mjini Moshi, na takribani wafanyakazi 460 walikuwa wakifanya kazi katika ofisi sita tofauti za Uchumi Supermarket. Pia naye hapa pia mwanadada hapa, jina lako nani?
Naitwa Esther Francis. Mimi ni mfanyakazi wa hapa Uchumi Quality Center. Na toka kipindi hicho mpaka sasa hatujui tuelekee wapi, na hatujui twende wapi, kwa sababu wao walifunga, waliamua kufunga bila kutupa taarifa yoyote mpaka sasa.
Kwa hivyo hakuna taarifa yoyote mshapewa.
Hakuna taarifa yoyote kwa kweli, hata viongozi wenyewe mpaka sasa hatujui wako wapi.
Umeathirika vipi binafsi?
Kiukweli ukiangalia mimi ni mmoja ambaye nina familia na watoto, nasomesha na nalipa kodi. Sasa kwa kweli hata ukisema una mume ndani bado inakuwa haisaidii, kwa sababu mnatakiwa msaidiane kimaisha.
Sawa sawa. Pengine jina lako nani? Na ni moja ya viongozi wa wafanyakazi katika eneo hili la Uchumi Supermarket hapa Dar es Salaam. Jina lako nani?
Naitwa Yahya Omari Mtoro.
Pengine swala hili mmelifanyia kazi kwa kiasi gani kama wafanyakazi?
Swala hili of course kuna taratibu ambazo tayari tumeshazifuata, lipo CMA tayari. Tunapenda tumshukuru kwanza mama yule kamishna wa kazi, Mama Moyo. Kwa kweli Mungu amjalie sana, ndio aliotusaidia kwenye swala hili, akatuelekeza kwa haraka na kulichukulia maamuzi kwamba tulipeleke CMA ambapo tulikuwa tumebaki na takriban siku 3 tu kwa mujibu wa sheria. Ila kwa kifupi swala hili limetuathiri kwa kiwango kikubwa sana. Kama unavyoona milango imefungwa, viongozi wetu hawaonekani. Sisi wenyewe hapa kama wenzangu wamekwisha tangulia kusema tunadaiwa kodi, watu wameahirisha masomo, mwaka wa masomo, familia zinawatesa na kadhalika. Nafikiri hatuelewi nini kinaendelea kuhusu hata termination zetu, yani hatujui chochote kwa kifupi. Kwa hiyo lengo la kuwaita hapa si kwamba swala hili hatujalifuatilia kabisa, liko linaendelea, ila lengo ni kuijulisha serikali na kuiomba serikali tusaidie liingilie hili swala kati ili kuepusha hata mianya ya rushwa. Mara nyingi kesi za aina hii zinakuwa zikiingiliwa na mianya ya rushwa, watu wanatumia pesa zao, vyeo vyao na nyadhifa mbalimbali kuhakikisha wanyonge kama hawa unawaona hapa wanapoteza haki yao kwa ajili ya wachache. Kwa mfano ukiangalia baadhi ya Wakenya ndio wamefilisi kampuni hii unayoiona hapo mbele, wakiwepo kina Evans Ndago, kina Bernard Muthili ambao hawaonekani, yupo mzee Kamitu, yupo nani Mr. Mukili.
Pengine mnataka nini kifanyike wakati huu?
Sisi tunachohitaji kwamba ni haki zetu, tujue nini cha kufanya baada hapo, kwa sababu leo hii tunakuwa hata ukienda inakuwa ni vigumu kufuatilia taratibu zingine ili uweze kufanya kazi sehemu zingine.
Alafu leo hii kuna picha imejitokeza, ukienda kuomba kazi sehemu mfanyakazi wa uchumi unaambiwa mwizi, wakati walioiba ni baadhi ya Wakenya. Sisemi Wakenya wote, ila ni baadhi ya Wakenya ndio wameharibu hii kampuni.
Sawa sawa. Ni moja ya viongozi waliokuwa wafanyakazi wa Uchumi Supermarket, lakini ITV pia imezungumza na kamishna wa kazi akasema kwamba swala hili analifahamu, lakini muda si mrefu tutaungana naye pia, tutakuwa live ofisini kwake kuweza kuzungumza naye pengine kwa kiasi gani wizara imeweza kufanyia kazi swala hili. Hawa pia ni baadhi ya waliokuwa wafanyakazi wamekaa hapa kwa siku hizo nyingi tu toka tarehe 14 mwezi wa 10 mwaka